Mwandishi wa vitabu wa Ufaransa Annie Ernaux leo ameshinda tuzo ya Nobel katika fasihi kutokana na mchango wa vitabu vyake vilivyoangazia maisha yake na kutokuwepo na usawa katika jamii. Likielezea uamuzi wake, jopo la Sweden limesema Ernaux ambaye ana umri wa miaka 82, mara kwa mara na kutoka katika mitizamo tofauti, ameangazia maisha ambayo yamegawanyishwa na masuala ya jinsia, lugha na hadhi ya mtu katika jamii. Mwanamke huyo wa kwanza kutoka Ufaransa, Ernaux, ameshinda tuzo hiyo na ameeleza imetokana na kutimiza wajibu wake. Kitabu chake cha kwanza kilikuwa ni Les Armoires Vides cha mwaka 1974, lakini alitaka kutambuliwa kimataifa kufuatia kuchapishwa kwa kitabu cha Les Années mwaka 2008 na kutafsiriwa kama The Years mwaka 2017. Kikosi cha kusaka na kuokoa kinaendelea kutafuta wahamiaji kutoka boti mbili zilizopata ajali katika visiwa vya Ugiriki, ikijumuisha tukio la leo mapema ambalo limesababisha vifo vya watu 16 kwa mujibu wa kikosi cha ulinzi katika mwambao. Idara hiyo imesema boti iliyokuwa na watu 40 ilizama nje kidogo ya kisiwa cha Ugiriki Lesbos katikati mwa bahari ya Aegean leo hii. Kikosi cha ukaguzi kimesema watu watano wameokolewa na wengine 20 wamepotea. Boti ilizama mashariki mwa Lesbos ambapo ni karibu na ufukwe wa Ugiriki. Operesheni nyingine imefanyika kusini mwa kisiwa cha Ugiriki baada ya boti iliyokuwa na wahamiaji 100 kugonga mwamba na kuzama kutokana na upepo mkali. Maafisa wanasema watu 30 waliokolewa. Abiria 23 waliokuwa wamesalia baada ya kuwekwa mateka toka mwezi Machi baada ya watu waliokuwa na bunduki kupiga bomu na kushambulia treni kaskazini magharibi mwa Nigeria wameachiliwa. Maafisa wa serikali na usalama walitoa tangazo Jumatano, lakini kwa taarifa zisizo za kina za kuachiliwa kwao. Watu hao walikuwa na silaha, walilipua reli na kushambulia treni iliyokuwa ikisafiri kati ya mji wa Abuja na Kaduna na kuua watu 8 na kuteka dazeni kadhaa katika moja ya shambulizi kubwa kwa mwaka huu. Kamati ya kijeshi imesema imeokoa abiria walikuwa wakishikiliwa mateka na Boko Haram katika shambulizi la treni ya Abuja na Kaduna. Hakuna kundi lililotangaza kuhusika na shambulizi la Machi 28 licha ya maafisa kusema ni wanamgambo wenye msimamo mkali wanaoshirikiana na makundi yenye silaha kali ya kihalifu ambayo yanafanya maafa katika maeneo ya kaskazini magharibi na katikati mwa Nigeria kwa kuvamia, kuiba na kuteka makundi ya watu. Mahakama katika taifa linaloendeshwa kijeshi la Myanmar imemhukumu mwanahabari wa Kijapan kwenda gerezani baada ya kurekodi maandamano ya kupinga serikali ya Julai, amesema mwanadiplomasia wa Japani hii leo kufuatia kukamatwa kwa Toru Kubota. Waandamanaji walikusanyika katika wizara ya mambo ya nje ya Japani mjini Tokyo wakisihi aachiliwe. Alihukumiwa Jumatano kwenda gerezani kwa miaka 10 kwa kuvunja sheria ya miamala ya kielektroniki na uchochezi, kwa mujibu wa naibu wa kamishna mkuu katika ubalozi wa Japan. Mashitaka ya kuvunja sheria ya uhamiaji yanaaminika bado hayajamalizika. Kubota alikamatwa Julai 30 na polisi ambao hawakuwa wamevaa sare mjini Yangon. Ni mwanahabari wa tano wa kigeni kushikiliwa nchini Myanmar toka jeshi kutoa madaraka.